Mkoani Tanga ambako vijana wanaoishi katika kijiji cha Boma Sugutuni wilayani Mkinga wameiomba serikali kuwasaidia kudhibiti vitendo vya uvuvi haramu vinavyoendelea kufanywa na baadhi ya watu katika maeneo yao.
Wakizungumza na mwandishi wa TBC mkoani Tanga, vijana hawa wamesema kuwa kuwepo kwa vitendo hivyo kunasababisha kazi ya uvuvi kuwa ngumu kwa upande wao, kwa kuwa wanalazimika kwenda umbali mrefu ili waweze kupata samaki. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Betha Mwambela kutoka Mkinga mkoani Tanga.
Wilaya ya Mkinga ni miongoni mwa wilaya 8 za mkoa wa Tanga, huku sehemu kubwa ya wilaya hiyo ikiwa imezungukwa na bahari, na kazi kuu inayofanywa na wananchi wa eneo hilo ni uvuvi. Lakini kwa sasa uvuvi huo umegubikwa na swala la uvuvi haramu, jambo linalolazimu wananchi hao kuomba msaada.
Tunaiomba serikali iangalie kwa hawa ambao wanavua uvuvi haramu. Hawa wanarudisha nyuma maendeleo ya wanaovua uvuvi wa halali.
Serikali ifuatilie zaidi kuhusu uvuvi haramu, kwa sababu sisi tunapata tabu sana sana, kwa sababu zamani tulikuwa tunavua hapa karibu na tunapata vizuri, lakini sasa hivi kuvua karibu, sasa hivi hata ukienda kuvua hupati, kwa sababu ukienda pale unapovua mwanzo, sasa hivi hupati, kwa sababu mabomu wanapiga, wanaharibu nyumba za samaki, wanaziharibu. Kwa hiyo ninachokiomba mimi serikali kwanza waliangalie hili.
Mimi ndo nitegemea uvuvi, kwa tunaomba wale watu wanaovua uvuvi haramu wanatudhalilisha sana, kwa sababu tukienda baharini kipato chetu ambacho tunakipata tokea mwanzo hatukipati kwa sababu yao wao. Kwa tunaomba serikali wawafuatilie sana hawa, kwa sababu wanatuharibia sana mavuno yetu.
Hepi Mwamakula ni afisa vijana wa wilaya ya Mkinga, yeye akawa na ombi kwa vijana.
Nawahimiza tu vijana wafanye kazi, serikali ipo kwa ajili yao, itawasaidia. Wajiunge kwenye vikundi, maana serikali haisaidii mtu mmoja mmoja. Serikali inasaidia vikundi. Kwenye vikundi kuna kudhaminiana, kwa hiyo wajiunge kwenye vikundi watasaidiwa. Kuna mikopo ya halmashauri, kuna mikopo ya wizara ya vijana pia ipo.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mkinga Michael Ndunguru amewataka vijana kuongeza bidii katika kufanya kazi.
Katika jitihada ambazo halmashauri tunazifanya ili kuhakikisha kwamba tunawakomboa vijana, naomba wajitahidi kutekeleza majukumu yao ambayo wamejiwekea katika vile vikundi, ili hivi vikundi visije vikawa sio endelevu.
Hiki ni chombo kinachotumiwa na vijana wa kijiji cha Boma Sugutuni kwa ajili ya kwenda kufanya shughuli za uvuvi. Vijana hawa awali wanasema walikuwa wanapata kilo 150 mpaka 60 kwa siku, lakini kutokana na kushamiri kwa vitendo vya uvuvi haramu wamejikuta wakipata kilo 25 mpaka 30 tu kwa siku. Ombi lao kubwa kwa serikali ni kuendelea kudhibiti vitendo hivi. Nikiripoti kutoka kijiji hiki cha Boma Sugutuni, wilaya ya Mkinga, mkoa wa Tanga. Naitwa Betha Mwambela wa TBC.
Naam, shukran Betha Mwambela kwa taarifa hiyo kutoka.